Zangu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Amma baadu, kumekuwa na mvutano katika masala ya talqin, Kiswahili wanaita talakini, baina ya wanaojuzisha na ambao wanazuia. Ni nini kauli ya ufafanuzi au ya inayokata inayoondoa utata katika masala haya? Kwanza kuna maneno ya utangulizi mafupi sana. Jambo hili la talqini tunapolifanya huwa tunalifanya kama ni jambo la mila au ni jambo la dini. Kama ni jambo la mila, basi Uislamu umekuja kuvunja mila zote, namba moja. Na namba mbili, Uislamu yani una utaratibu wake katika nyanja zote za maisha, yakiwemo masala ya kifo na mazishi. Tukirejea katika zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, hatukuti hili jambo la talakini kwa hiyo maana ambayo sisi tunaizungumzia. Sisi tunazungumzia talakini pale mara baada ya mazishi, kuna mtu anachuchumaa pale kabrini, anamwambia mayiti kwamba watakuja malaika watakuuliza, wakikuuliza wajibu kadha na kadha. Je, Mtume sallallahu alaihi wasallam alifundisha? Ndiyo, Mtume sallallahu alaihi wasallam alifundisha kwamba kuna maswali. Je, alifundisha majawabu? Kwamba mtu anatakiwa afundishwe majawabu alafu ayajibu? Na lile tamko linalosema wasije wakakutisha, alana yaatika malakani fala yufziaki wala yuribaki fa innahuma khalqun min khalqillah, watakuijia malaika wawili wasikufadhaishe wasikutishe, wao ni viumbe katika viumbe vya Mwenyezi Mungu Jalla waala. Wakikuuliza man rabbuka, nani bwana wako, sema Allah. Wakikuuliza nini dini yako, sema Uislamu. Wakikuuliza nani nabii wako, sema Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufanya jambo hili, na wale wanaofanya bahati nzuri hawasemi kwamba mtume alifanya bwana. Kuna mahala tumeona wasemi hivyo, wao wanasema Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufanya, lakini kuna ubaya gani? Sisi tunasema Mtume sallallahu alaihi wasallama amefundisha kwamba mtu atajibu maswali haya kwa mujibu wa maisha yake aliyoyaishi, sio kwa mujibu wa kusikizishwa majawabu au kwa mujibu wa akili yake ama ufasaha wake, bali majawabu yanatokana na vile alivyoishi, kama ambavyo tunaona katika Qur'ani katika surati Ibrahim aya 27, yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirati wa yudhillu Allahu adh-dhalimina wa yaf'alu Allahu ma yasha. Mwenyezi Mungu Jalla waala huwathibitisha wale walioamini kusema kauli ambayo ni thabiti katika haya maisha ya dunia, yani wakati wa kufa kutamka ile la ilaha illallah, wa fil akhira, na akhira, yani baada ya kuingia kabrini atakapoulizwa. Katika aya Mwenyezi Mungu Jalla waala ametaja kwamba yani kauli thabiti inatokana na kuamini na kuishi katika imani, imani ile iliyofundishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, yani mtu aamrike kwa maamrisho ya dini na akatazike kwa makatazo ya dini, atekeleze dini kwa ujumla. Hiyo ndiyo ambayo itamwezesha aweze kujibu. Na katika aya kuna maelezo yanayoonyesha kwamba kujibu kunatokana na kuwezeshwa na Mwenyezi Mungu Jalla Jalla waala. Na Allah akasema, akamalizia aya, wayudhillu Allahu dhalimina, atawapoteza, yani atawafanya wapotee na wasiweze kutoa majawabu sahihi wale ambayo ni madhalimin. Adhalimina yani al-usati, waliomuasi Mwenyezi Mungu Jalla waala, wakapitiliza katika kumwasi Allahu Jalla Jalla Jalalu na wakawa hawakutubia. Kwa hivyo ni kuwadanganya watu, tunaweza kusema hivi, na kuwapa matumaini ya uongo kwamba wanaweza wakajibu maswali kwa kufundishwa na ustadhi ambaye utakuwa umemwandaa wewe kabla haujafa, au ndugu zako watamleta aje akufundishe maswali ujibu. Maanake kujibu yale maswali ndio kufaulu, na kushindwa kujibu yale maswali ndio kufeli. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema muumini atajibu na munafiki Atasema a a la adri, a a la adri. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema. Sasa ndugu zangu, wakati mwingine tunakuwa tuna mijadala mirefu ambayo haina maana. Maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yako wazi kwamba anayejibu si yule anayesikizishwa majawabu. Lakini wewe unazungumzia suala la marehemu kusikia, yani kumsikizisha majawabu kwa maelezo gani ya kidini? Nini? Kama ni kisayansi, kwa yale masafa hawezi kusikia. Kidini anasikia, lakini mpaka asikizishwe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kweli, yani mja wake anaweza akaja duniani akaja akaishi akakhalifu dini, alafu wewe ukaja ukamfundisha akaweza kujibu haya maswali. Kwa hivyo hiyo ni kupoteza muda wa kumwombea dua marehemu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomaliza kuzika akasema, salu li akhikum tathbita fa innahu alana yusal, muombeeni ndugu yenu kuthibitishwa, kuwezeshwa na kuimarishwa kujibu maswali, hivi sasa anaulizwa. Akusema Mtume sallallahu alaihi wasallam mfundisheni, au yeye mwenyewe akamfundisha akasema muombeeni. Kwa hivyo ni mtu mwenyewe ajitahidi wakati wa uhai wake, na akishafariki wanachoweza kufanya ndugu zake ni kumuomba Allah, Subhanahu wa Ta'ala amwezeshe kujibu yale maswali. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kila jambo ambalo ni limeanzishwa halikuwekwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni dalala, ni upotevu. Kullu bid'atin dalala, kila bid'a ni upotevu. Naona kila jambo ambalo limetengenezwa ukiliweka katika mizani, ukiliweka katika meza ya mjadala, unakuta lina yani halishikani, linaachana na halina uwiano. Wa sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.